Tumshangilie tena Yesu kama tunafanya kwa ajili yake. Haleluya. Baba, makofi haya ni ya kwako, sifa hizi ni za kwako, heshima hii ni ya kwako. Pokea Bwana Yesu. Tunaomba leo tena utupe tena mkate wetu wa kila siku, na Bwana utuonyeshe yale yaliyo katika moyo wako katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu kuna mambo makubwa yatafanyika. Ninakushukuru kwa sababu Bwana leo tena utafunua neno lako kwa ishara na ajabu nyingi kati yetu katika jina la Yesu. Tumeshukuru na kanisa tuseme amen. Amen, amen. Twende kwenye neno la Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo. Nianze na kusoma maandiko yale. Nianze na kusoma yale maandiko ambayo nilianza nayo jana kutokea kwenye kile kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4, mahali ambapo ndipo tunapata theme yetu, mahali ambapo ndipo tunatembea na kile ambacho kimetuweka mahali hapa. Sura ya 10 mstari wa 4. Naomba nisaidie kusoma 1, 2, 3 kwa sauti kuu. Anasema kitu gani? Ehe, tu pamoja nawe. Ehe, nawe ehe, ukaitende. Naomba tusome kuanzia nawe uwe na moyo mkuu kwa sauti kubwa wote, 1, 2, 3. Anasemaje? Come on, bado umesoma kwa sauti ndogo. Tuanze 1, 2, 3. Anasemaje? Nawe uwe na moyo mkuu ukaitende. Nipeleke kitabu cha Yohana sura ya 11, tuanze mstari wa 7. Leo nitaanza, jana niliongea maeneo kadhaa, nilianza kukufundisha kwa habari ya neema na nguvu ya kuanza na kukamilisha. Na tukafika mahali fulani ambapo nikaanza kukupa kanuni kadhaa ambazo zitakusaidia kuwa ni mtu ambaye sio tu unayeanza lakini unayekamilisha. Na tukafika mahali fulani tukaanza kuongea kwa habari ya nguvu, na leo natamani tuanze pale ambapo niliishia jana. Niliongea vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia kwa wale ambao wananisikia kwa mara ya kwanza. Nikasema ukisoma vizuri Biblia utakuja kugundua kuna neno ambalo limejirudia tena na tena na tena kwa watu wote ambao ni mashujaa, kwa aina ya watu wote ambao walifanya vitu, wakaweka record, wakaweka historia kwenye maisha yao na kwenye maisha ya kizazi chao ambacho Mungu aliwaita. Kuna neno ambalo utaona limejirudia tena. Tukaangalia kuanzia kwa Ezra, tukaona jinsi ambavyo anaambiwa uwe na moyo mkuu. Tukaenda kwa Nehemia, anaambiwa usiogope, uwe hodari. Tukaenda kwa Yoshua, anaambiwa usiogope, uwe hodari. Tukaenda kwa Sulemani, anaenda mbali zaidi, anaambiwa uwe hodari, lakini pia jionyeshe ya kuwa wewe ni mwanaume. Tukaenda kwa Timotheo, anaambiwa neno hilo hilo. Kwa hiyo tukajifunza ya kwamba mtu yoyote ambaye anataka kuleta matokeo yanayoshikika kwenye wakati wake, kumbe kuna kitu cha msingi cha kuzingatia ili uwe na neema ya kuanza na kukamilisha. Lazima ndani yako ujue ya kwamba unatakiwa kuwa na nguvu ndani yako ambayo itakusababisha wewe kufika kule unakotaka kufika. Na sasa leo ninatamani nianze kuongea kutoka hapo, na leo nitakuwa ninafundisha kitu kinasema sheria ya nguvu. Usiandike kanuni, andika sheria ya nguvu. Maana nimejifunza kuna wakati nikisema huwa watu wanaandika walichokitafsiri. Kama jana nilisema ninaanza kufundisha kwa habari ya nguvu ya kuanza na kukamilisha. Kuna watu mkaandika nguvu ya kuanza na kumaliza, lakini mimi sikusema kuanza na kumaliza, nilisema nguvu ya kuanza na kukamilisha. Sasa leo ninaanza kufundisha kitu kinaitwa sheria ya nguvu. Usiandike kanuni, andika sheria. Ninajua sheria ni neno kali na nimelikusudia li sound kwa ukali hivyo hivyo, sheria ya nguvu. Sasa nipeleke kitabu cha Yohana pale, ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 7, tuanze pale yale maandiko ambayo nilikuwa nimekuomba. Kitabu cha Yohana sura ya 11 tuanze kuanzia mstari wa 7. Anasema, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Yohana sura ni Mathayo sura ya 11. Nafikiri nimejichanganya. Mathayo sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 7. Mathayo sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 7. Anaandika kitu gani? Anasema, nao walipokuwa wakienda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Anasema, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi uliotikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Anasema, mtu aliyevikwa mavazi mororo?
Tazama, watu wavaao mavazi mororo wapo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, anaitikia, na waambieni, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Maana yake Yesu hapa, nilifundisha kidogo jana, anaongelea kwamba mlipoenda kule mlienda kumuona nabii. Anasema ndio, ni kwa sababu huyu mtu ni nabii, lakini ndani yake hamkwenda kwa sababu tu ni nabii. Kuna kitu ambacho kipo kina nguvu zaidi, kikubwa zaidi ya nabii. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Mstari wa 10 anasema huyo ndiye aliyeandikiwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Mstari wa 11 anasema amin nawaambieni, hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ndiye mkuu kuliko yeye. Mstari wa 12 anaandika hapo sasa, natamani nikae hapo anaposema sasa, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni hupatikana na nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Nianze kwa kufungua kukwambia jambo moja la msingi ambalo nilisema jana. Nikasema ili uwe na neema ya kufikia pale ambapo Mungu anataka ufike kwenye maisha yako, ni vizuri ukaelewa. Niende mbali zaidi leo nikwambie kwamba ulimwengu huu kwa 100% uko rohoni na kwa 100% unathibitika mwilini. Unajua kuna wakati ni kwa sababu tuko katika miili hii, tumevaa miili hii, kuna wakati tunadanganyika tukidhani ya kwamba mambo yanayotokea kwenye ulimwengu unaoonekana chanzo chake ni ulimwengu unaoonekana. Lakini niruhusu nikwambie jambo hili la muhimu. Mambo yote yanayotokea kwenye ulimwengu unaoonekana chanzo chake ni kwenye ulimwengu usioonekana. So to say, watu wenye nguvu kwenye ulimwengu wa siri ndio wanao manifest nguvu kwenye ulimwengu wa hadharani. Kama unanielewa niambie amen. Kama unaelewa niambie amen. Yaani mtu yoyote ambaye ana nguvu kwenye ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa siri, ndio mtu ambaye anadhihirisha matokeo kwenye ulimwengu unaoonekana. Na hiyo ndio sababu nilikwambia ya kwamba nia njema kuwepo ndani yako haitaweza kukusaidia vitu vitokee. Kwanza wewe hautakuwa mtu wa kwanza kuwa na nia njema, na watu wengi wana nia njema. Kwa mfano hapa kila mtu ana nia njema ya kufika mahali fulani, lakini sio kila mwenye nia njema ya kufika mahali fulani amefika. Na ndio sababu ukisoma utakuja kugundua kuna kipindi wakati Yesu anaanza kuwaaga wanafunzi wake kwa mara ya mwisho mwisho, Biblia inasema alipofika kwa Petro, Petro anamwambia Bwana Yesu, mimi ninatamani nitaenda na wewe mpaka kufa, ni sitakusaliti. Hiyo inaitwa nia njema. Nisaidie kumhubiri jirani, sema hiyo inaitwa nia njema. Na Petro kweli alikuwa anampenda Yesu. Na kile natamani watu wengi tukihubiri hapo tunamponda Petro, lakini nikwambie ukweli, kile Petro alichokisema alikimaanisha. Alipokuwa anasema mimi nitakufa na wewe, yani mimi alikuwa, yani moyoni mwake alikuwa anatamani ningefanya hivyo kwa sababu alikuwa anampenda Yesu. Lakini nia njema haileti matokeo. Nia njema isipoambatanishwa na uwezo na nguvu ndani yake. Na ndio maana una nia njema ya kufanya utumishi, una nia njema ya kuanzisha hiyo biashara, una nia njema ya kufanya hicho kitu, lakini pamoja na nia njema ulionayo bado kuna vitu havitokei, kwa sababu mambo hayatokei kwa sababu watu wana nia njema. Mambo yanatokea kwa sababu watu wana nguvu ya kufanya mambo yatokee katika jina la Yesu. Na mimi ninaomba hiyo nguvu itaachiliwa kwenye wiki hii kwenye maisha yako. Pamoja na nia ulionayo, Bwana atakupa nguvu. Kinachomfanya Mungu kuwa ni Mungu ni kwa sababu moja kati ya majina yake anaitwa Mungu mwenye nguvu. Maana yake kama ana nguvu, lile analolikusudia kulifanya pia uwezo wa kulifanya nayo. Mara nyingi tuna watu ambao wametuzunguka kwenye maisha yetu, wana nia njema ya kutusaidia, na wengine waliwahi kuahidi kutusaidia kabisa kwamba ukifika mahali fulani, hiyo ada yako ya mwaka wa tatu nione mimi.
Lakini wewe ni shahidi, ulipoenda kwa mtu yule yule anakwambia, kijana wangu, ningetamani kufanya, lakini kama ambavyo umesikia mambo yangu na mimi hayajakaa sawa. Maana yake anayo nia ya kufanya, lakini nguvu hana. Lakini Mungu wetu sio kama wanadamu, akisema nitafanya atafanya, maana nia anayo, uwezo anao, sababu anayo. Anasema yeye asiyemwachilia mwana wake bali akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia mambo mengine pamoja na yeye? Maana yake anachosema kwenye tafsiri nyepesi, kama Mungu alitupa Yesu, je, kukupa mke? Kwa hiyo maana yake ukiona hujapata mke, katika jina la Yesu, ukiona hujapata mke, uwe unajua kuna kodi za Mungu hujaziaccess, kuna vitu hujavijua ambavyo hivyo vikifunguka ndio vinatoa hiyo. Ukiona Mungu amekupa Yesu, kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda walimwengu akamtoa Yesu mwanae wa pekee. Hilo neno la kulishika, hakuwa nao wawili bishop, alikuwa naye wa pekee, ili kila kama alikupa cha pekee, maana yake hivi vingine anaweza kukupa. Shida ni nini? Hatupati kwa sababu kuna kitu hatujakijua. Na leo ndio nataka nikufundishe sasa kanuni hiyo ya nguvu. Unaona hicho kitu, Yesu anasema ya kwamba mlienda si kwa sababu ni nabii, lakini yule mtu alikuwa ana nguvu. Sasa natamani nikutambulishe ya kwamba kuna dimensions, kuna viwango vya nguvu, kuna viwango vya nguvu, kuna viwango vya nguvu. Tunapoongea kwa habari ya nguvu, kuna viwango vya nguvu. Sasa jambo la kwanza ambalo litakusaidia, hii nguvu ambayo inawafanya watu wakazalisha vitu ndani yao, kuna kiwango cha kwanza specially kwa mtu ambaye ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Kuna kiwango cha kwanza cha nguvu ambacho hichi nitakifundisha kidogo leo, pengine unakijua, kinaitwa nguvu ya Mungu. Kiwango cha kwanza, nguvu ya Mungu. Hii ni dimension ya kwanza kabisa, ni nguvu ya Mungu inayo manifest kwenye maisha yetu. Labda tuangalie maandiko kadhaa ambayo pengine yatatusaidia. Niende haraka kidogo, kuna mahali nataka kufika. Sasa tunaposema kwa habari ya nguvu ya Mungu, this is has nothing to do with you. Yani haina kitu chochote cha wewe kufanya, ambayo sasa hii nguvu ya Mungu ni ule uwezo, ni ule uweza wa kimungu unaofanya kazi, ambacho kitu pekee unahitaji kwako ni imani tu. Ambayo hii nguvu kiwango cha kwanza ndio iliyotuzaa sisi mara ya pili. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza anasema he gave them power, aliwapa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu. Yani maana yake kinachotakiwa ili uaccess nguvu hii, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kuamini. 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 Unaamini nini? Unaamini siku nilipoamini moyoni mwangu nikakiri. Kwani nani hapa? Kuna watu wameokoka hapa kwa miaka mingi, nani amewahi kumuona Yesu? Angalau mmekuwa wa kweli nyinyi, sio hakuna aliyewahi kumuona Yesu, wananiambia hapa. Na usijisikie vibaya, hata mimi sijawahi kumuona, hajawahi kunitokea. Sijawahi kumuona. Lakini mpaka sasa hivi kwa nini upo kwenye wokovu? Kwa sababu umeamini. Sasa kule kuamini ndio kumezalisha nguvu ama uhalali uliokufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna chochote tena utakachokifanya kikufanye uwe mwana zaidi ya hicho. Yaani kazi yako kuamini. Ukiamini yeye ndio anaachilia nguvu ndani yako ya kukufanya. Sasa hii ni nguvu, ni kiwango cha kwanza cha nguvu ambacho ndio kinatuingiza sasa katika agano hili la wokovu, kinatuingiza katika agano hili la neema la wokovu, ambalo sasa kwa nguvu hiyo ndio tunatembea na kuitwa kuwa wana. Nikupe maandiko kadhaa ambayo yatakusaidia. Angalia kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka 5. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi. Kuanzia mstari wa 3 pale anasema ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza Mstari wa 3 mpaka wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Pengine nipeleke hapo. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu, na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi, thank you, alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Mstari wa pili anasema kitu gani? Mstari unaofuata anasema tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Mstari wa 5 anasema nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Maana yake hilo neno ndio nataka nilione, kwamba kumbe ulinzi wetu sisi, yani tukiamini tu Mungu ana nguvu, tayari tumeshajihakikishia ulinzi, tunalindwa kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo it has nothing to do with you. Si nani ananielewa? Hicho ni kiwango cha kwanza ambacho kinafanya, yani nguvu ya kujua. Kuna kitu kinaitwa nguvu ya kujua, yani ninajua Mungu ni baba yangu. Kwa hiyo kwa sababu ninajua, kuna nguvu naanza kutembeana nayo kwa sababu ninajua. Hivi Bishop, unajua mtoto wa rais, yeye sio rais, lakini anajua baba yake au mama yake ni rais. Na ile kujua tu inatosha, hahitaji kufanya kitu chochote. It is amazing. Mimi na mtoto wangu huyu mdogo kabisa huyu, imagine anajua yeye ni mtoto wa mchungaji, alafu kuna namna kanaanza kujibeba. Au, kuna siku mpaka nikawa namwangalia mke wangu nikasema, kwani huyu? Akasema no, huyo ni roho huyo, na anajua. Kwa kule kujua kuna namna anajibeba, kuna namna anajua, hafanyi chochote, yani anatembea tu kwenye knowledge yake akiwa anajua mimi ni mtoto wa mtu fulani. Ngoja nikwambie, kuna kiwango cha nguvu kitaanza kufanya kazi, kiwango cha nguvu ya Mungu kitaanza kufanya kazi kwako kwenye maisha yako, kwa wewe tu kujua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukishajua tu wewe ni mwana wa Mungu, kuna namna unajibeba, kuna namna una behave, kuna namna unatembea, kuna namna unasema, kuna namna unakiri, kuna namna unatamka. Na ndio sababu watu waliojua hichi kitu wakaanza kuambiwa, unajua yule anajisikia, anajikuta nani? Hakuna anachojikuta. Mimi najikuta ni mwana wa Mungu. Ninachokisema ni kile ambacho Mungu anakisema kwenye maisha yangu. Ninachokiri ni kile ambacho Mungu anakiri kwenye maisha. Kama kwako ninaonekana kana kwamba ninajigamba, hiyo ni juu yako, lakini mimi ninachojua, tazameni ni pendo la namna gani alilonipa Baba yangu wa mbinguni, ya kwamba niitwe mwana wa Mungu, na sio tu naitwa, na ndivyo nilivyo, niliyezaliwa sio kwa damu wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Anasema kama jinsi vile yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo hapa duniani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa Moshi kama ilivyo mbinguni. Kwa hiyo, kwa sababu ninajua Mungu anayo mambo anataka kuyafanya Moshi, na mimi ndiyo mtoto wake. Kwa hiyo nikitembea, natembea kama Mungu ametembea. Nani ananielewa aniambie amen. Moshi nimekuja nikiongea ni Yesu anaongea. Yani nini kinanivimbisha? Haya kana mayana. Hiyo nguvu ukielewa hiyo, yani ni nini kila unasema kwani upasa anajiamini kitu gani? Najua yani mimi nimekuja hapa ni Yesu amekuja. Yani najua ni Yesu amefanyaje? Amekuja. Hakuna wakati wowote ambapo yeye atashuka na miguu yake akitaka kuponya ataitumia mikono yangu. Na ndio maana nimekaa kwenye staili ya kuponya ponya. Nani ananielewa aseme amen. Nani ananielewa aseme amen. Nani? Kwa sababu najua saa yoyote kwa namna anayotaka yeye anaweza akaachilia nguvu yake ya uponyaji na ikashuka kwenye mikono yangu na nikatamka juu yako na ikawa. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, hiyo nguvu sio kwa ajili ya wachungaji tu, hiyo iko kwako pia kwa jina. Kwenye ile biashara wewe ukikaa pale, jua ni Yesu amekaa sokoni, anza kufanya kama ambavyo Yesu. Na ndio watu waliojua hichi Kitu hawatembei kama watu wengine. Wakati watu wanalalamika uchumi umekaa vibaya, wale watu wanaojua ya kwamba Mungu wao ana nguvu juu ya kila kitu hawasemi lugha za watu wote, wanasema lugha za imani, wanasema lugha. Na ndio maana Biblia inasema, anasema aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye masikini aseme ni tajiri, aliye mgonjwa aseme ni mzima. Hatusemi kutokea kwenye hali na hatujifurahishi, hapana. Tunapotamka tunayaita yale tunayoyaamini yaliyo kwenye ulimwengu wa roho, tunayahamishia kwenye ulimwengu wa mwili. Tukiyaleta kwenye ulimwengu wa mwili yanathibitika, tunatembea katika ushindi. Ninaona mtu fulani kwenye semina hii unahamishwa kwenye kundi la watu wote, unaingizwa kwenye kundi la watu wachache katika jina la Yesu. Watu wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makuu. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa hiyo hichi kiwango cha kwanza hichi, huhitaji kuomba wewe kuwa mwana wa Mungu. Hichi hakihitaji hata maombi. Kuna mtu nimemvuruga. Yaani hichi kwamba Baba, ninakuja mbele zako kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya saba, kama utakatifu na namba ya ukamilifu ya saba, naomba niwe mwana wako. Hii haiko. Mimi mwanangu ni mwanangu kwa sababu ni mwanangu. Amejikuta ni mwanangu. That's powerful. It has nothing to do with him. Amejikuta ni mwanangu. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza, kuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako kwa sababu umejikuta. By election umejikuta wewe ni mwana wa Mungu. Umejikuta umezaliwa. Kwani unafikiri hii kitu ili uelewe, pengine inaweza sieleweke sana kwenye nchi zetu za kidemokrasia, na asante Mungu kwa ajili ya nchi za kidemokrasia, lakini ukienda kwenye nchi za kifalme ndio utaelewa. Mfalme hapigiwi kura, mfalme hachaguliwi kwenye karatasi, mfalme anajikuta ni mfalme. Yani as long as amezaliwa kwenye ukoo wa kifalme, akishakuwa wa kiume anajikuta yeye ni nani? Kwa hiyo toka siku ya kwanza anapozaliwa anaambiwa wewe ni mfalme, tembea kama mfalme. Haujawa kama mfalme, lakini kula kama mfalme. Anafundishwa namna ya kucheka kama mfalme. Anafundisha wafalme hawacheki namna yoyote, hawacheki hivyo. Anafundisha. Na ndio maana angalia hata marais wote wa Marekani utakuja kugundua ni kama wana sauti zinazofanana. Wote wanaongea na wewe unajiuliza ni kitu gani? Wale watu wamekuwa trained namna ya kuwa, kwa sababu anaambiwa you are the candidate, wewe ndio yule ambaye tunakutarajia. Kwa hiyo kwa sababu umejikuta uko hivyo, na ngoja ni kwa sababu umejikuta wewe ni mwana wa Mungu, kuna namna lazima ujibebe kama mwana wa Mungu. Kuna namna lazima uongee kama mwana wa Mungu. Kuna namna lazima uwaze kama mwana wa Mungu. Kuna namna lazima utembee kama mwana wa Mungu. Hata kama kuna mambo unayaombea bado hayajatokea, hilo halikuzuii wewe kuwa vile Mungu anavyokutaka uwe. Status yangu mimi haitokani na ninachokimiliki, inatokana na kile nilichonacho ndani, ambacho ndio kitaamua ubaadaye wangu utamiliki nini, katika jina la Yesu. Wale ambao wanasubiri paka niolewe, paka nioe, paka nipate biashara, paka nipate cheo, umechelewa. Sisi wenzako hatuna vyote tulivyo navyo, lakini ukitukuta ni kama tunavyo vyote tulivyo navyo, kwa sababu tunajua ndani yetu thamani yetu haitokani na yale tunayoyamiliki. Thamani yetu inatokana na ukoo tulioutokea. Kitabu cha ukoo wa Yesu, akamzaa Ibrahimu, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, wakina Yakobo wakaendelea kule Daudi akaja akazaliwa kule wakina Yuda, kutokea kwa Yuda Yesu akazaliwa, kutokea kwa Yesu sisi tukazaliwa ndani. Kwa hiyo privilege ile ile ya kina Ibrahimu ndiyo ya kwangu mimi. Yani mimi na Ibrahimu, matter of fact, mimi niko mbali ya Ibrahimu kwa sababu yeye anasema nao walipoishi hata wasione kutimia zile ahadi, hawakukamilishwa ili kwanza sisi tuje. Ahadi, unaposoma Biblia kitabu chote, ahadi yote ilikuwa ni Yesu kuja. Kwa maana sisi tuliozaliwa kipindi cha Yesu, Kuna miambo anatuangalia wakina Daudi. Wakati na sisi tunawasoma wakina Isaya tunasema lile jambali lilikuwa la ajabu. Isaya anasema mimi ningezaliwa kipindi ulichozaliwa wewe sasa hivi, ningeitoa hii ardhi iwe juu chini. Alafu wewe unatamani alishusha moto. Sasa wewe tukikwambia kwa mfano ushushe moto, moto wa nini sasa hivi? Utanielewa nyumbani. Unajua watu wa kizazi kile, na I agree, walifanya kazi nzuri, walishusha moto, lakini sasa kwenye kizazi hichi moto wa nini? Kwenye kizazi hichi shusha, utagawanya bahari ya Shamu ya nini? Yani bahari, si tunataka utalii, bahari hatutaki igawanywe. Gawanya maisha yako, kwa mbili itoke, kwa tatu itoke. Kwa equation inaitwa neno la Mungu. My good God. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Kwa hiyo hiyo nguvu ya kwanza, ukishajua wewe ni nani, kuna nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi ndani yako kwa ajili ya kule kujua. Sasa watoto wa Mungu, pamoja na uzuri wa maneno haya niliyosema, hii nguvu ya kwanza haitoshi. Hii ina limitation. Itakupa vitu fulani. Lakini kuna dimension nyingine. Kwa hiyo eneo la kwanza, wale wanaoandika, nimekwambia ni nguvu ya Mungu generally inayofanya kazi kwa wewe tu kuzaliwa pamoja na Mungu, kuzaliwa katika Mungu. Kwa hiyo kitu pekee una access kwenye hii nguvu sio maombi, sio kitu gani, ni kuamini. Lakini sasa kuna kiwango cha pili cha nguvu kinaitwa nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo kuna nguvu ya Mungu ya jumla, alafu kuna nguvu ya Mungu ndani yako. Sasa asante Roho Mtakatifu. Hai, hapa kuna kitu kizuri Roho Mtakatifu amekiachilia, nisikilize. Hii nguvu ya Mungu ndani ya mtu ndiyo sasa inayoanza kumtenganisha mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa sababu kumbuka, nguvu ya Mungu ni limitless. Haina mpaka. Thank you Bishop. Haina nini? Mpaka. Yaani Mungu ili awe Mungu, nguvu yake haina mpaka. Sasa ili afanye kazi na mwanadamu kwenye viwango fulani, mwanadamu lazima aiaccess nguvu ya Mungu, sio kwenye eneo la jumla, aiaccess nguvu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo kitakachomtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine ni capacity yake ya kuweza kuinstall nguvu ya Mungu. Kitabu cha Waefeso 3:20. Angalia kuna kitu anakiandika, pengine nisimame na hii sasa ndio nitaiongelea vizuri. Waefeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye, yeye nani? Yeye Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi, sio ndani yake, ndani yetu. Maana yake kuna kiwango Mungu akitaka kufanya kazi na wewe, anaangalia kwanza capacity iliyoko ndani yako, kama inaweza kubeba mapenzi yake ama la, haiwezi kubeba mapenzi yake. Na akigundua ana mpango mkubwa na wewe, lakini capacity yako sio kubwa ya kuaccommodate mpango wake, anatafuta mwenye capacity ya kutosha ambaye anaweza. Hiyo ndiyo sababu wote ni watoto wa Mungu, wote tunaenda mbinguni, lakini kuna mwingine anaweza akayaitiisha mambo kwenye ulimwengu wa roho yakaja, mwingine mafua hayatoki. Hiyo ndio sababu wote ni wana wa Mungu, lakini kuna mtu anaweza akalisimamisha jua na jua likamtia, na kuna mtu ameshindwa kusimamisha hata mtaa wake. Kuna mtu amehama mtaa kwa sababu kuna wachawi. Sema pastor, nimepata nyumba nzuri sana, lakini kuna vitu huwa usiku vinapita, kwa hiyo nimeamua nihame. Mtu mmoja kaniambia mimi ameamua ame zamani sana, miaka mingi imepita. Wakati tu nimeingia Dodoma anakuja kunisimulia, nimehama pastor, kuna gorofa nilikuwa nimepata, nimehama, kuna vitu vinapita. Nikamwambia umehamaje kwenye gorofa? Liko wapi? Liko wapi? Na umeshalilipia, ulilipia miezi mingapi? Maana mimi nitaka nikakae sasa pale ndani.
Ili nimuonyeshe ya kwamba wakati wewe umehama, si tunahamia. Aya, nani ananielewa? Niambie amina hapa ndani. Hiyo ndiyo sababu kuna mtu anaweza akaangalia akasema kwa jina la Yesu ninaamuru toka, na kitu kikatoka ndani yake, na wewe ukatumia masaa 3 kuomba. Ni kapasiti ya ndani. Biblia inasema siku ile ya sikukuu Bwana Yesu alipaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe maji. Anasema aniaminie mimi juu ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Ona kitu anachokisema, bubujiko. Na okay, ngoja nikupe context. Huu mstari huu, hiyo sikukuu hiyo ilikuwa inaitwa sikukuu ya kutabaruku. Ndio. Waisraeli wana sikukuu inaitwa sikukuu ya kutabaruku, ambayo historically hii sikukuu imetokana na kuna mtu mmoja aliwahi kutokea, mtawala mmoja akachinja nguruwe hekaluni wakati wa utawala wakina Matatias Makabayo, miaka ya nyuma sana. Akafanya kufuru, kafara, akachinja nguruwe hekaluni. Sasa kwa sababu hiyo ni tabu kwa Kiyahudi, Wayahudi walipokuja kupigana vita, ile vita ya Wamakabayo, historia kidogo, twende darasani. Walipokuja kupigana ile vita, wakalikomboa hekalu, makuhani wakaamua sasa kutakuwa kuna sikukuu ya kutakasa hekalu. Na hiyo sikukuu, namna ya kutakasa walikuwa wanafanya namna hii, wanaenda na mapipa mengi ya maji, mapipa kwa ujazo na maji, wanayamwaga yale maji kwenye hekalu. Wakiyamwaga yale maji yanafurika kwenye hekalu, inakuwa ni ishara ya utakaso. Sasa hata Yesu alipokuja akaenda siku moja kwenye sikukuu hiyo ya kutabaruku, akakuta watu wanamwaga maji. Alafu alipoona kile kiwango cha maji kinachomwagwa na maji yanavyotiririka, Yesu akapata ujumbe. Ndio Biblia inasema siku ile sikukuu, sikukuu gani? Ya kutabaruku. Ya kutabaruku fanyaje? Kumwaga maji. Ndio Yesu akasema sasa mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Haya maji mnayoyaona yametapakaa hapa, haya anayeniamini mimi juu ya maji yaliyo hai, haya kama haya yaliyofurika yatatoka ndani yake. Alichokuwa anafundisha ni kitu gani? Kuna kiwango cha ujazo ambacho Mungu anaweza akampa mtu kulingana na capacity alionayo. Na ndio maana Yesu anaanza anasema, mtu akiona kiu, kinachomfanya mtu anywe ni kiwango cha kiu alicho nacho. Na ndio maana mtu yule yule akiwa ana kiu ndogo atapewa glasi moja, anasema nimetosheka. Mwingine atapewa mbili, anasema nimetosheka. Ukimkuta mwamba mwenye kiu anachukua chupa nzima ya lita ile anapiga, alafu wakati unadhani ametosheka anabeba nyingine anapiga, kwa sababu kapasiti yake ina uwezo wa kubeba. Kuna kiwango Mungu hawezi kutembea na wewe mpaka umeongeza kapasiti yako ya ndani ya kubeba maono katika jina la Yesu. Sijui nani ananielewa. Ili uwe na neema ya kuanza na kukamilisha, lazima kuna kiwango cha kapasiti ambacho kitamruhusu Mungu afanye kazi kwenye maisha yako. Mungu anatamani kuitikisa Moshi, lakini anatafuta nani ana capacity ya kutosha kuniamini mimi kiasi cha kutikisa mji huo katika jina la Yesu. Mungu anatamani kutikisa ulimwengu wa siasa, lakini bado Bwana anatafuta kuna mwanasiasa gani ambaye ameokoka, ana capacity ya kutosha regardless ya mifumo ilivyokaa, ambaye akienda kwenye bunge la jamhuri atatikisa. Mungu anatafuta mfanyabiashara mwenye capacity ambayo akikaa kwenye biashara yake kuna vitu vitaanza kutokea, sio ili wewe ule, ili Mungu atukuzwe. Sio nani ananielewa? Unajua kosa, tunahangaika sana kwa ajili yetu. Yesu anasema msiyasumbukie maisha, mle nini, mnywe nini, mvae nini. Anasema hivyo vitu mbona hata watu wa mataifa wanajua. Maana yake tofauti yetu sisi na mataifa, sisi kazini tukiwa hatuangalii tule nini, tunaangalia Mungu anatukuzwaje. Alafu mtukuze Mungu uone kama atakuacha. Ndio wakina Danieli wakasema, sisi kwanza mfalme hatuwezi hata tukanegotiate kwa habari ya kukuabudu wewe. Mungu wetu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa, moja. Lakini jambo la pili, hata asipotuokoa, we are loyal enough not to bow to you, sir.
Yes.
Biblia inasema wakatupwa. Walipotupwa, Kwa sababu tayari wameshatengeneza utukufu wa Mungu kwenye eneo la ushawishi wao. Walitupwa watatu, wakamkuta yeye alishatangulia. Yaani maana yake Yesu alikuwa ameshafika kule kwenye moto, anawasubiri makamanda. Njooni, alafu wametupwa watatu wameingia. I can imagine Yesu anawaambia, mwanangu ulipigaje pale? Ile ilikuwa yenyewe ndio sababu wakati sisi mimi nasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu anatuombea, lakini kuna watu wakiwa hapa hapa duniani waliwahi kumsimamisha Yesu. Biblia inasema Stefano akiwa katika nguvu za Roho Mtakatifu, nikazie macho mimi, achana na mambo ya mbwembwe hayo. Anasema akapiga kelele akasema, ninaona Yesu amesimama. Maana yake Yesu alisema, kaa, nimewahi kukutana na mashine Stefano. Na sasa uielewe hiyo andiko, wale watu wa soka wanaelewa. Kuna mahali tukikaaga hivi, tukikaa alafu yule mchezaji kuna namna akianza kucheza anapiga kichwa inaingia kama inataka kutoka. Kuna namna tu utaona kuna watu walikuwa wamekaa namna hii wanasema, no, this is too much, this is too much, this is too much, anaupiga mwingi, this is too much, this is too much, alafu goli linaenda linaingia, watu wote wanaruka kwa furaha. Ndiyo Yesu anavyofurahi anapopata watu ambao wameelewa moyo wake, wameelewa nini anataka. Wewe unaona tu ya kwamba unapigana na familia yako, lakini kumbe kuna kitu Yesu anaangalia. Anaruhusu watesi wanakuja, anaruhusu watu wanaongea mabaya, anaruhusu vitu vinatokea, alafu anakuangalia namna ambavyo unarespond. Anaona haurespond kama jirani zako, kama watu wa kawaida. Yesu alikuwa amekaa, anasema pamoja na kufanyiwa hivi, amejibu hivi, anasimama anasema, that's my son, that's my daughter, that's my son, that's my daughter. Na ukiona hivyo anasema, mimi nikiinuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu. Kuna wakati uhitaji kupiga kelele kusema Yesu anakupenda. Maisha yako yanatakiwa yawaambie watu kile ulichokibeba. Katika jina la Yesu nimekuja na neema na mafuta kuambukiza ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Lakini hayo hayatokei mpaka kuna aina, kuna capacity umeidevelop ndani yako. Anasema awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yaliyoko kwenye playlist ya maombi, kuliko yaliyoko kwenye maombi. Kwa hiyo Mungu anachohitaji kwako zaidi ya mawazo yako, zaidi ya maombi yako, anahitaji capacity yako. Ungeandika hiyo kitu. Mungu anahitaji uwezo wako wa kubeba makusudi yake. Ndio maana wanafunzi wa Bwana Yesu walipomwambia Bwana tufundishe kusali kama ambavyo Yohana aliwafundisha wanafunzi wake, Yesu akasema siwafundishi kama Yohana, nawafundisha sala ya ufalme. Maana yake walimpimia Yesu kwenye kiwango cha nani? Cha Yohana. And it was a great testimony. Lakini Yesu akasema no, mimi siwafundishi kama Yohana. Ninachowafundisha mimi, nataka mkisali semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako. Maana yake pale kwenye mapenzi yako yatimizwe, Yesu ndo alikuwa anaanza kutanua vifua vyao. Yesu alijua kuna siku itafika mbinguni nitataka kuponya kiwete, lakini sitakuwepo. Kwa hiyo natanua kifua cha Petro ili ajue alichokibeba. Ndio Petro anakutana na kiwete anasema mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho ninachokupa. Alafu anasema katika jina la Yesu inuka uende. Na ukitaka kujua walikuwa wana uhakika na ile ngoma, walianza kumwambia tukazie macho yako tuangalie sisi. Ni kitu gani kinasababisha unakutana na mtu kiwete kwa miaka 40 amekaa hapo hapo? Na mind you, hata wakina Petro walikuwa wanaingilia mlango huo huo, maana wao ni Wayahudi, kwa walikuwa wanaenda hekaluni kusali. Na huyo bro anawaona anasema mimi lakini hawa nawajua. Wanapita, na Biblia inasema akawatazama akitazamia kupata kitu kutokea kwao. Kwa sababu gani? Inawezekana walishamrushiaga chenchi huyu za sadaka. Alikuwa anapita wabewa kiongozi hiyo. Kwa na leo alipowaona akawa anajua na leo mna change. Angalia ile Petro lilivyokuja, capacity imeongezeka ndani, akamwambia tukazie macho.
Hakukuwa na maombi yale, unajua Bwana anaweza akafanya ama asifanye, mimi tu kazi yangu ni kuweka mikono juu. Kuna kiwango ukiwa nacho unaanza kufanya kazi kama Mungu ambavyo angefanya kazi. Haubeti. Okay, ngoja niende ndani. Kilichomfanya Yesu akawa kila akigusa kinaitika. Biblia inasema hivi, naye Yesu hakufanya jambo lolote isipokuwa yale yaliyokuwa mapenzi ya Baba yake. Maana yake Yesu alikuwa mjanja. Wakati wakina Petro wamelala, yeye anaamka asubuhi, anamwambia Baba, leo kuna nini? Leo kuna nini? Leo kuna nini? Leo kuna nini? Baba anamuonyesha kwenye ulimwengu wa roho kuna njia fulani, kuna kipofu amekaa pale, leo nataka aone. Kwa hiyo Yesu akienda anajua kabisa huyu anataka aone, na ndio Baba anavyotaka na mimi nataka kama Baba. Kwa hiyo akifanya hapo, sio kila ambaye ana ugonjwa anatakiwa kupona. Aya, hapo nimekuacha. Shida yako wewe unapaisha kwa sababu gani? Kila mtu ukimuona unataka kumuombea. Kuna wengine huo ugonjwa ndio njia yao ya wokovu. Acha wamalizane na Mungu. Nani amenichukia hapa? Ambaye hajanichukia aseme amina. We kila unayemuona ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Amna, huyu hatakiwi kupata afya. Huyu kuna mahali ameminywa. Mungu anajua huyu namtaka, lakini ana kiburi cha uzima. Sasa sababu ana kiburi cha uzima, naachilia ka kitu fulani. Ndio unakuta mtu anafika hapa hawezi kutembea na kuja, Yesu nimekubali. Pale ndio tunamuombea uponyaji. Ndio maana unapaishaga wewe. Na sio kila unachoambiwa unatakiwa ukiseme. Niliwahi kuwa Kahama mahali fulani kwenye semina. Kuna mama fulani alikuwa amepooza kwa miaka 12. Nilipomuona, Roho Mtakatifu akaniambia, nataka huyu mama atembee. Hey, aliponiambia mimi, and I was young and very matured in ministry, ndio nasikia sauti ya Mungu hapo. Hey, nikatangaza kwenye mic, leo unatembea. Kumbe ile bishop ilikuwa kwa ajili yangu mimi. Nikawa nimeshaamwaga mbele za watu. Nikamuita, simama. Akasimama. Weka mkono. Ndio kwanza hata alipokuwa anatembea, nilipomwekea mkono ndio akakuwa atembei kabisa sasa. Nani ananifuatilia vizuri? Akakuwa atembei kabisa sasa. Yaani ndio alikuwa hata amekaa kwenye ile wheelchair, hata miguu inaweza kwenda kushoto na kulia. Nilipoweka mikono ndio ikaganda pale pale sasa. Na sasa kwa sababu nimesikia ndani na kweli nimesikia, nikawa nalazimisha, inuka, tembea. Kweli nakwambia Bishop, yule mama alianguka katikati ya ibada. Na washirika waliniangalia macho magumu sana. Na si unajua kwenye kila kanisa kuna watu wamekuja kukwazika kanisani. Hapa hawapo, wapo kule Yugoslavia. Kila kanisa kuna watu wamekuja, yani wakati nyinyi mnapokea hivi, yeye anatafuta kitu gani kilichotokea ambacho mmetoka mnasimulia uzuri wa ibada, atasema pana yule dada kwa kweli ule wimbo alioimba utaimbaje vile? Anatafuta cha kufanya. Kwa hiyo nilipopiga hiyo, waliokuja kukwazika wote, imagine how embarrassed I was. Na hiyo ni siku yangu ya mwisho nimehubiri, moyoni kuna kitu kinaniambia ungehubiri tu. Mbona ulikuwa umeshahubiri vizuri, umeshakuelewa hizi issue za kuombea baadaye. Lakini wakati najiuliza, nikawa najihoji tu mwenyewe, lakini Yesu mbona kama ulisema anatembea huyu? Ndio Roho Mtakatifu akanifundisha. Akasema sikusema utangaze. Uliabwaga pale mbele za watu. Hayafanya sasa. Si ndio na niliyomkuta Musa. Amewaambia na nili nenda kapige mwamba mara moja. Musa kapiga mara mbili. Alafu anawaambiaje? Tumewapeni maji. Maana yake kutangaza kule, Mungu aliona nia ya moyo wangu, imeshaona kuna namna nitainuka na nitachukua utukufu wake kabla muujiza hujatokea. Ndio Roho Mtakatifu akaniambia, mimi sikuongea, mimi nilikwambia wewe. Na hapa ndo kuna watu wengi wanaambiwaga ujumbe na Roho Mtakatifu unamuonya yeye, anaenda Facebook. Kuna kitu Roho Bwana ameachia kwa nguvu kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako wewe. Ndio unaanza kutusema sisi kwa matatizo unayopita nayo wewe. Acheni dhambi.
Hiyo ilikuwa unaonywa wewe. Nenda kakae na Roho Mtakatifu akupige shule wewe. Sio sisi. Ndio unaanza kutuambia watu wameshe siku hizi wameanguka. Umeanguka wewe, sio sisi. Si kuna mtu ananielewa hapa ndani? Kitu cha ajabu kilichotokea. That was my last day ya hiyo seminar. Kipindi hicho bado niko Dar es Salaam. Nikaondoka nikapita Mwanza, nikawa airport Jumatatu, nikaenda Dar es Salaam. Nikiwa airport Jumatatu, nashuka nakutana na namba ngeni inapiga kwenye simu yangu. Napokea simu, nakuta kuna mtu anapiga kelele. Ananiambia, mwanangu natembea, mwanangu natembea, mwanangu natembea, mwanangu natembea. Nikamuuliza, we nani? Anasema mimi yule mama niliyeanguka jana. Nikasema Yesu asante, umenihurumia, sirudi tena, sirudi tena. Unless ni neno la maarifa limeachiwa ndani yangu nikwambie, ndio nitafanya. Nikagundua Mungu aliamua kudelay kale kamuujiza ili adili na karakta yangu. Ndio. Si kuna mtu ananielewa hapa ndani? Si kuna mtu ananielewa hapa ndani? Alikuwa anajua ningepata muujiza kwa namna ile ningekuwa ignorant na ningekuwa arrogant, ningekuwa mtu ambaye ninadhani I can just command. Na ninaangalia kizazi cha vijana sasa hivi, tunadhani yani tunaweza tu tukasema, yani tukapeleka Mungu njoo kulia, njoo kushoto, nenda sasa hivi nataka mvua inyeshe. We nani? Who are you? Who are you? Ni mapenzi ya Mungu. Yesu mwenyewe alikuwa ana uwezo wa kushusha malaika, lakini alikuwa ashushi. Asema ningeweza kuita jeshi la malaika. Na jeshi ambalo alikuwa analizungumzia, alikuwa anazungumzia jeshi. Kuna kikosi kinaitwa Legion, ambacho hicho kikosi jeshi moja likija wako 6,000. Ndio Yesu anasema sasa, kwa taarifa yenu nyie hamjui, lakini hiyo ndio escort ninayotembea nayo mimi. Ndio Yesu alichokuwa anajaribu kuambia ya kwamba hamjui ya kwamba ningeweza kumuita baba yangu, lakini kwa nini simuiti? Kwa sababu kuna kiwango cha maturity tayari ambacho nimeshakipata. Ninajua hapa sio mahali pa kuita jeshi, hapa ni mahali pa kutimiza mapenzi ya baba yangu. Sijui kama nakufundisha leo, nimetamani niende ndani katika mafundisho nikusaidie. Sasa kiwango hicho cha nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako ndio kitaamua Mungu anaenda umbali gani na wewe. Na sasa kwa ufunuo huu wa neno la Bwana ninatamka katika jina la mamlaka la Yesu, unahamishwa kwenye level uliopo, unapelekwa kwenye kiwango kingine cha juu kabisa katika jina la Yesu. Ninatangaza tena kwa mtu mmoja tu anayenielewa ya kwamba kama Bwana aishivyo, as long as umeisikia kweli hii na ufunuo huu wa neno, Bwana amehamisha maisha yako kwenye hiyo hatua uliopo, amekupeleka kwenye viwango vingine. Na kwa sababu utasikia sauti ya Mungu, utajua ni yapi mapenzi ya Baba, utaviitisha vitu na vitakuja kwa jina la Yesu. Utaviamrisha na vitaamrika kwa jina la Yesu. Utaviita na vitaitika kwa jina la Yesu. Ninaona kwa sababu umejua yapi ni mapenzi ya Mungu, hata kwenye hiyo biashara ambayo umekuwa unaomba kwa muda mrefu, this time utatamka na itakuwa kwa jina la Yesu, maana umejua sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na mapenzi yake. Hata vile vitu ambavyo vilionekana vimeanza kupotea, kwa ufunuo huu unayo neema, unayo mamlaka ya kuviita vije tena katika uhai, maana sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya faida ya Bwana. Kama ni wewe sema amen. Na ninaomba chochote ambacho kilianzwa, ulikianza na kikaanza kuonyesha dalili ya kufa, katika jina la mamlaka la Yesu kinainuka na kuwa hai tena, kinainuka na kuwa hai tena. Hautamaliza, utakamilisha. Hautamaliza, utakamilisha. Hautamaliza, utakamilisha. Ninaongea na maono yaliyoanza kufa yainuke ndani tena, yawe hai tena kwa jina la Yesu, maana umejua hayo maono sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yake. Ninaongea na vipawa na karama vilivyoanza kufa ndani ya watu, vinainuka tena, vinainuka tena kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ninaongea na ndoa, biashara zilizoanza kufa zinainuka tena kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinainuka tena kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unakubali.
Pe Yesu makofi vizuri kama unakubali. Kwa hiyo umeona sasa kuna kiwango Mungu anataka kutenda. Anasema nami nikazunguka nikaangalia nione kama kuna mtu ambaye amesimama, na sikuona mtu. Maana yake alichokuwa anatafuta sio mtu, watu si walikuwepo, alikuwa anatafuta mtu mwenye capacity. Ngoja nikwambie, hii dunia Mungu anataka kuipindua. Ngoja nikwambie, kabla Yesu hajarudi hii dunia itashuhudia ajabu. Na sio tu dunia hii, Tanzania itashuhudia ajabu. Na ndio maana for the few years back, miaka michache iliyopita, Mungu ameanza kuwapanda watu kwenye miji. Mungu kuna sauti ameanza kuzipanda kwenye miji. Unakuta Moshi kuna mtu, Arusha kuna mtu, Dodoma kuna mtu, Dar es Salaam kuna watu, alafu Mungu amewapanga strategically. Kuna mtu mwingine amewekwa katikati ya mji. Unatakiwa leo Mungu anaandaa MTBC. Ngojeni niwaambieni kama nabii wa Bwana, hampo hapa kwa sababu mlipata kiwanja. Strategically Mungu alitafuta capacity, alipoiona akawaweka eneo ambalo linafanania katikati, kwa sababu kutokea hapa kuna sauti itaamrisha na Moshi itasikia. Ai. Sio nani ananielewa katika roho? Na ndio maana uwe very sensitive na madhabahu ambayo Mungu amekupanda, kwa sababu kwa kadiri mafuta yanayoshuka kwenye madhabahu ndio mafuta yanayoshuka kwenye maisha yako. Ikiwa madhabahu hii inaweza kuamrisha vitu vikatokea kwenye mji, una haki ya kuamrisha vitu vikatokea kwenye mji wako. Utaniruhusu niongee ndani, niende ndani zaidi? Utaniruhusu niende ndani zaidi? Utaniruhusu niende ndani zaidi? Ikiwa madhabahu inaweza ikaitisha vitu vikatokea, una haki ya kusema Mungu wa madhabahu ulionipanda, ninakuita na ninaomba ikiwa ulimpa baba yangu neema ya kuamuru mji na resources zake zikaitika, nipe neema ya kuamuru mji na resources zake ziitike kwa ajili yangu. Pengine hiyo nitakuja nikafundisha kitu, nitakuja kufundisha siku nyingine, kofia ya ubaba na uwana. Na ndio maana kuna wakati wakina Yakobo walikuwa wakifika wakikwama, hawaanzi kuomba kwa majina yao, wanarifaa Mungu wa baba yangu Ibrahimu. Maana yake anajua Ibrahimu kuna kamba alishaivuka ambayo mimi sihitaji kuivuka, ninavuka nikiwa kwenye mgongo wake. We unahangaika sana kwa sababu umesema mimi napambana na hali yangu. Ukumbwa upambane na hali yako Mkristo. Na kanisa la Tanzania kwa muda mrefu limechelewa kwa sababu kila mtu alipigana vita zake. Kila mtu anataka kuwa founder, the founding father. Kila mtu anataka kuwa archbishop, anataka kuwa the chief apostle. Kila mtu, ngoja nikwambie, kuna wengine neema Mungu aliyoweka juu yao ni kutumika chini ya mafuta ya mtu mwingine. Na kutumika chini ya mafuta ya mtu mwingine sio unyonge, ni nguvu. Si kama kuna mtu ananielewa, ni nguvu. Mimi nakwambia hivyo, nimetumika miaka chini ya wazee wangu katika imani. Nimekaa Dar es Salaam chini ya mchungaji wangu, mzee wangu Dr. Ruma Nkone kwa miaka 9 sasa. Nimetumika chini ya mchungaji wangu mzee wale kwa miaka 4. With my name and the grace God has given me, I was submitting to him. Leo vitu vikifunguka kwangu, wanasema najua kuna watu wana bahati. Sio bahati. Ufalme wa Mungu hautembei kwenye kitu kinaitwa bahati. Ufalme wa Mungu unatembea kwenye kitu kinaitwa kanuni, na kanuni ukizifuata zinakuriward, ukizikiuka zinakuadhibu.
Ndio.
Amen. Zimepungua sasa hapa. Unataka nikwambie, naona unachukua, huchukui kitu. Hakuna kitu naona unachukua hapa. Ninaona unachukua maarifa katika jina la Yesu. Haya, ukiyachukua haya yatabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo, kwa sababu ninajua nina baraka ya wazee wangu, kwa hiyo hata maombi ninayoomba nilikuwa naomba nasema hivi sitaanza walipoanzia wazee wangu, sitaanza alipoanzia baba yangu, sitaanza alipoanzia mchungaji wangu, mimi nitaenda be. Siku mzee Nkone alinibariki, aliniwekea mikono kwa machozi, akaniambia, we mtoto umenitumikia miaka hii yote, mimi niliposhindwa wewe hautashindwa. Haya tabayakamana.
Sijui Roho Mtakatifu ameniletaje hapa, lakini pengine ngoja nikae hapa, kuna mtu nitamsaidia. Ngoja nikwambie, mambo ya rohoni yana patterns zake ambazo ukizijua na ukajua umeitiwa kufanya nini na kuwa kitu gani, kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako isivyo kawaida. Kama unakubali sema amen. Ngoja nirudi kwenye nguvu. Kuna mahali nataka nifike kwenye semina hii. Ngoja nirudi kwenye nguvu sasa. Namna gani ya kupakua hizi nguvu? Hii nguvu ya pili hasa. How to download this kind of power. Unaipakua hey, namna gani? Yesu nisaidie mimi. Jambo la kwanza, capacity ya mtu ndani yake inaongezwa na kitu kinaitwa ufunuo wa neno. The revelation of the word of God in you. Kiwango cha ufunuo wa neno. Nakumbuka nimesema neno sio andiko. Maana maandiko wengi tunayo, lakini neno ndio hatuna. Haya. Andiko ni kile kilichoandikwa kinachomhusu Petro ambacho it has nothing to do with you. Linageuka kuwa neno linapouishwa kutoka kwa Petro kuja kwenye maisha yako. Anasema maana andiko huua, ila roho huuisha. Roho anauishaje? Unasoma Petro akiwa anapita juu ya maji, alafu roho wa Mungu anaanza kuigawanya ile equation ya maji, anaileta kwenye maisha yako. Unaanza kuona jinsi unavyovuka kwenye bahari ambayo sio maji. Limegeuka kuwa neno, andiko limekuja kuwa nini? Neno. Naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kiwango chako cha ufunuo wa neno kinaamua capacity ya nguvu ndani yako. Kiwango chako cha ufunuo wa neno. Na ndio maana nionyeshe mtu anayeomba vizuri. Kabla ya kuomba, nitakuonyesha mtu mwenye mafunuo mazuri. Kuna wakati nilikuwa nafundisha series ya maombi, nikawa nawaambia watu kuna kitu kinaitwa sniping prayer. Sniping prayer haitokei kwa kila mtu. Maombi ya kulenga shabaha, ya kudungua, hayatokei kwa kila mtu. Alafu kuna maombi yanaitwa maombi ya mjegeji. Hayo sasa, kwa kadiri ya somo langu mimi nafundisha, maombi ya mjegeji ni maombi ya Rambo. Wale walioangalia movie ya Rambo wanaelewa hapa ndani. Inawezekana kuna Gen Z hapa hawajaikuta movie ya Rambo, wamezikuta familia, wamezikuta tamthilia, hawajakuta movie ya Rambo. Movie ya Rambo, Rambo tunaelewa, tulikuwa tunamwangalia, alikuwa na bunduki yake moja kubwa sana. Akifika kwenye field anapiga kelele, tu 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 tu, mpaka watu wanasimama, hey bwana noma, hey, hey, say, I say. Alafu akimaliza akinyamaza. Kulikuwa kuna maadui 1000, ameua watatu, amekata miti 300 na migomba 300 na magari yamepata pancha. Ais ndio aina ya maombi unayoombaga Baba, nazungusha, nazungusha. Mungu anakuambia unazungusha nini? Kinazungukia wapi ili iwe nini? Unazungushaje? Ndio unaona mtu nang'oa, nang'oa, unaambiwa haya inuka, ng'oa, ng'oa mpaka kule nyuma. Mtu anang'oa. Sasa kung'oa sio kubaya, lakini unang'oa nini? Hayo maombi ni ya kung'oa ama ni ya kupanda? Aya. Na ndio maana tunasema hapa twende mbele za Bwana, tunashangaa tumeabudu vizuri, twende mbele za Bwana, mshukuru Mungu. Unakuta kuna mwamba kule nyuma, toka shetani. Unajiuliza shetani amekujaje tena hapa? Mbona kama tulikuwa tu tuko vizuri na Mungu hapa? Maana yake wewe kwenye akili yako shetani yupo karibu kuliko Mungu. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Alafu ndio mpingeni shetani naye atawaki. Inaanza kwanza kumkaribia Mungu. Ninaona ufunuo wa maombi yako umebadilishwa katika jina la Yesu. Lakini hili linatokana na ufunuo wa neno. Thank you. Ufunuo wa neno la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna kiwango, kuna capacity kwenye maisha yako haiji kuongezeka mpaka kuna kiwango fulani cha revelation umekipokea.
Ay. Na ndio maana Tomaso alimuona Yesu lakini hakufunuliwa kwamba huyu ni Yesu. Alimuona Yesu, alikuwa anamjua, akasema mimi nisipogusa. Baadaye Yesu akatamka neno akasema, wewe umeamini kwa sababu umegusa, lakini heri wao watakaoamini bila kuona. Petro alipoambiwa hivyo Tomaso, Biblia inasema akapiga magoti akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Ni kitu gani kilimfanya? Maana yake macho yake yalifunguliwa. Ndio maana kuna wakati Yesu anasema, kuna mahali anaandika, anasema akayafungua macho yao ili wapate kuyaelewa maandiko. Maana yake mpaka macho yako yamefunguliwa huwezi kuelewa andiko. Hebu sema katika jina la Yesu, weka mkono kwenye macho yako, sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu. Sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nisaidie macho yangu yafunguke katika jina la Yesu. Angalia kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2. Ufunuo wa neno, namna gani mtu ana download hii nguvu? Kitu cha kwanza ni ufunuo wa neno. Angalia kitu ambacho anakiandika Ezekieli 2:2, anasema naye aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema. Maana yake kumbe neno hapo anaposema aliposema nami, kuna neno lilitumwa na lile neno likageuka kuwa ufunuo, alafu lilipogeuka kuwa ufunuo, roho nyuma ya neno lililosemwa ikamwingia mtu. I want you to understand, maneno yana roho nyuma yake. Maneno yana roho nyuma yake. Na ndio maana ukijua ufunuo wa roho nyuma ya maneno, hautakubali kila neno liseme kwako. Kwani nikupe ushuhuda. Miaka fulani nyuma sana, nikawa namwamini Mungu kwa ajili ya usafiri. Mungu akanibariki na usafiri ambao ulikuwa kinyume na maombi yangu. Mimi nilikuwa nimejipimia, si ndio ile atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyawazayo, kuliko yale tu ya... Wewe unaomba tu, Baba, mimi kwa kweli akija yeyote, lakini Mungu anaangalia, mimi sijakuumba kwa ajili ya yeyote. Ongeza kapasiti yako ndani, ndio utakuja kugundua uhitaji yoyote. Mungu akanipa zaidi ya nilichokiomba. Sasa nikiwa katika kusherehekea, nikampigia siku moja mamangu simu, nikamuelezea juu ya ule muujiza. Unajua aliniambia kitu gani? Akaniambia hongera mwanangu, lakini hizo gari zinakunywa mafuta. Alafu akakata simu. Lile neno, yani katika mambo yote tuliyoongea, neno pekee lililobaki kwenye moyo wangu, hizo gari zinakunywa mafuta. Kwa hiyo nikawa nikikanyaga hivi, roho nyuma ya ile neno inaniambia, kamanda, hizo gari zinakunywa mafuta. Kwa hiyo nikaacha kumsherekea Mungu kwa ajili ya ushuhuda mkuu alionifanyia. Wakati nimepokea ushuhuda, nikaanza kuwaza ni namna gani nitasurvive kwa sababu hizi gari zinakunywa mafuta. Nikitaka kutoka kwenda kanisani, neno linaniambia ndani yangu hizo gari maneno yana roho. Hivyo ndio kuna watu wamekuwa maskini kwa sababu uliambiwa wewe ukoo wenu mtafika wapi. Na kila ukitaka kuanzisha biashara, kuna roho nyuma ile neno inakuambia utafika wapi. Inaua ile self esteem yako, inaua kujiamini kwako, inaua kila kitu chako. Unajikuta umeanza ili usiwe umelalamikiwa kwamba ukuanza kwa sababu ulipewa, lakini ndani ulishafeli kabla hujaanza. Unajua ni nini Bishop? Nilipoona lile neno linaendelea kunifukuzia, kuna siku Roho wa Bwana akaniambia maneno yanaondolewa kwa maneno. Nikapiga simu kwa yule yule aliyesema hiyo gari inakunywa mafuta, nikamwambia mama, Bwana Yesu asifiwe na shukuru kwa kunipongeza. Nilitaka kukuambia ya kwamba gari hii haitanishinda mafuta. Amen. Nikakata. Na ndio kutokea hapo ile sauti ya hiyo gari inakunywa mafuta ikazima.
Aliposema nami roho ikaniingia. Ni kitu gani umeambiwa ambacho kimetamkwa juu ya maisha yako na roho nyuma ya ile neno ikakuingia, ukaanza kutembea kama mnyonge? Lakini kimsingi wewe hukuumbwa kuwa mnyonge, wewe uliumbwa kuwa mtu wa neema katika jina la Yesu. Sasa kwa neno la Bwana, kama nabii wa Bwana kwenye madhabahu, ninalitamka neno juu yako. Lolote ulilotamkiwa ambalo sio neno la Bwana lililokuja na roho nyuma yake, kwa ufunuo wa neno la Bwana ninalitoa kwenye maisha yako. Ninakuita wewe mshindi kama Mungu anavyokuita. Ninakuita wewe umependelewa kama Mungu anavyokuita. Wewe una hatima njema kama Mungu anavyokuita. Marofati, hautakufa wewe kwenye umri huo, utaishi katika kuyasimulia matendo makubwa ya Bwana kwenye maisha yako. Utaona wana na wana wa wana wako kwa jina la Yesu. Utamiliki katika nchi ya walio hai kwa jina la Yesu. Maono yako yatatimia kwa jina la Yesu. Utapanga na vitu vitapangika kwa jina la Yesu. Utaita na vitu vitaitika kwa jina la Yesu. Utayatamka yatatamkika kwa jina la Yesu. Kwa neno la Bwana ninakutabiria ya kwamba huu ni mwaka bora kwenye maisha yako. Utaona neema ya Bwana kuliko ulivyowahi kuona. Kwa neno la Bwana ninatamka yote ambayo Mungu ameyaweka ndani yako lazima yazaliwe kupitia wewe, na wewe pekee utayazaa kwa jina la Yesu. Kwa neno la Bwana ninatamka juu yako ya kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Anayepokea aseme amen kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sio hali ninayopitia, mimi ni kile Mungu ananiita. Jina langu mimi linaitwa mbinguni. Si not necessary na kile mnaniita ninyi, lakini Mungu akiniita mbinguni inatosha. Wakati Gideoni ameitwa, yeye ni masikini wa masikini, lakini mbinguni Mungu anakuja kumshitua, anamwambia shujaa, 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 shujaa. Bwana amenituma hapa nije kuamsha mashujaa kwa jina la Yesu. Watu wa ukoo wako wamekuona we ni kawaida, Moshi imekuona we ni kawaida, lakini Bwana amenituma na neno lake nije kuamsha majitu yaliyolala, yatakayopindua Moshi hii, yatakayopindua Tanzania, yatakayopindua biashara, yatakayopindua utumishi, yatakayopindua siasa. Na ulimwengu utasema wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Wapindua ulimwengu waseme amen kwa Yesu. Kwa hiyo kiwango cha kwanza ni ufunuo wa neno. Anasema aliposema nami roho ikaniingia. Na ndio sababu anasema hatimaye ndugu zangu, yakiwemo mambo ya kweli, ikiwemo sifa njema, ukiwemo uzuri wowote, yakiwemo ya kupendeza, yatafakarini hayo. Maana yake kwa kuyatafakari tunairuhusu roho nyuma ya yale maneno iingie ndani yetu. Ndio maana mimi I don't care what you call me. Ninajali sana kile Mungu ananiita, kwa sababu najua nikikea nitaanza kutafakari. Nikitafakari ninaichakata ile taarifa. Nikiichakata ile taarifa inazaa kitu kinaitwa final product ambacho unakuwa ndio wewe. Naye aliposema nami roho ikaingia, alafu haikuishia kuingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Maana yake sha ya tamaya, mtu yoyote mwenye sauti juu yako unakuwa mtumwa wake. Na ikiwa ni roho wa Mungu ndio ana sauti juu yako, roho wa Mungu atakusimamisha, atakuendesha. Na ndio maana anamwambia, anasema Isaya, kwenye Isaya anasema nanyi katika kuenenda kwenu mtaisikia sauti ikiwaambia nyuma yenu, njia ni hii ifuate. Alafu kwa nini tunaiendea? Kwa sababu tunatembea katika roho. Tunaongozwa na roho na tunatembea katika roho. Lakini kuna watu wanatembea katika maneno na matamko ya mababu. Naye aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema. Maana yake kama uliliamini neno hilo, hiyo roho ilikusimamisha, ukaambiwa wewe ni wa hivyo hivyo.
Hiyo roho itakuwa inakuongoza kuwa wa hivyo hivyo. Hata we, yani unaanza kutembea kuwa kama wa hivyo, sio kwa sababu umelaaniwa, ni kwa sababu kuna roho inafanya kazi. We hata ukikuta magari mawili yamekaa hapa, moja zima moja bovu, utachagua bovu. Kwani hujawahi kuona watu wa namna hiyo? Yaani hata upewe multiple choice kwa macho hivi, we unaangukia tu kwenye kitu kibovu. Mnanielewa sana. Na hiyo ukimya huo ndio unanionyesha kwamba nimepiga dawa nzuri sasa hapa. Sio kama mnanielewa hapo. Unajua kabisa, yani wakati watu wanachagua tuende shule hii ama tuende shule hii, uliochagua wewe ikachomwa moto. Kwa sababu gani? Kuna roho ilishatamka nyuma yako ya kwamba wewe kila njia utakayoiendea utakosea, na ukaamini. Na ndio maana ukishapata neno na namna hii, kuna wakati Roho Mtakatifu anakurudisha hata miaka nyuma, anasema saa iliyokubalika ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Anasema anapotaka kutuponya ulituma nini? Neno lake. Kufanyaje? Kuwaponya. Step ya pili, kuwatoa. Kwa nini kuwatoa? Roho Mtakatifu anakurudi, unaenda kurevisit siku ya kwanza ulipoambiwa lile neno, unaona unakumbushwa. Na ndio sababu ukikumbushwa, inuka, sema katika jina la Yesu, I am free. Yani siku mtu mmoja redioni akaniuliza akasema, Pastor, sasa ikiwa mimi nilichelewa kusikia na nimesikia leo nimeshafanya makosa, ninasaidikaje? Nikamwambia hakuna aliyechelewa wakati neno la Mungu limekuja. Yani neno la Mungu likija ndio saa uliokusudiwa kusikia wakati huo. Haujachelewa katika jina la Yesu. Ninasikia ndani yangu kuna mtu yuko hapa, pengine you have to go back kurevisit katika ulimwengu, na sio lazima uende kijini kwenu. Ukiona Roho wa Mungu amekukumbusha kuna kitu kiliwahi kutamkwa na unaona toka kimetamkwa kile kitu, ninatembea kwenye hiyo pattern. Leo simama, sema katika jina la Yesu, Mungu nakushukuru kwa neno la saa na majira ulilolituma. Kuanzia leo nimekuwa huru, nimeijua kweli na hiyo kweli imeniweka huru. Ninajitoa kwenye ile pattern ya hasara, ninaingia kwenye pattern ya kutembea katika simple like that. Huo ndio ukombozi wenyewe. Kwa taarifa yako, hili ndio kongamano la ukombozi sasa, maana tunakomboa fikra hapa. Sio kama unanielewa. Hapa ndio tunafanya kongamano la ukombozi hapa. Yale mengine feki, yale mengine unapewa kitu kinaitwa placebo. Watu wa afya wananielewa hapa. Kuna wakati wewe unadhani unaumwa kichwa, kumbe uumwi kichwa. Madaktari wanakuambia wewe uumwi kichwa, wewe unang'ania pasta, mimi naumwa kichwa. Wanakupa dawa, kumbe umepewa ugali pale. Sasa wewe unakula pale, unakunywa, alafu wanakuuliza kesho unajisikia, unasema pasta, toka umenipa ile dawa, kwa kweli najisikia vizuri. Hakuna kitu ulipewa, umekunywa maji. Sijui nani anafurahia ujumbe wa Yesu aseme amen hapa ndani. Ngoja niende nimalizie hapa, nimalizie. Nina kazi kubwa ya kufanya kesho pia. Ngoja nimalizie jambo la mwisho. Kwa hiyo tunaona sasa ufunuo wa neno unapokuja, kuna kitu huwa kinafuata baada ya ufunuo wa neno. Sasa asante Roho Mtakatifu. Okay. Hata kama sitamaliza pengine ngoja niseme hili la muhimu sana. Tukirudi kwenye lile andiko ambalo nimelisoma, wakati ambapo Yesu anamtambulisha Yohana kama mtu mwenye nguvu, na anasema toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme unapatikana kwenye nguvu. Moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakizungumzia wakati ule kwa habari ya Yohana ni nguvu ya ufahamu, ufunuo Yohana aliyokuwa nao juu ya huduma yake. Kwa hiyo nikwambie, katika watu wamewahi kuhubiri injili nyepesi isiyo na mafunuo ni Yohana. Injili yake Januari to December ilikuwa tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mnaenda Bible study Jumatano, kichwa cha somo, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ibada ya upako Jumapili anaitisha ibada, the anointing service. Mnaenda mmejipanga, anafika anasema toboni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini according to Jesus hakuna siku kanisani kwa Yohana watu walipungua. Nishike vizuri, pengine nimalize hapa. Yupo kijijini, hawezi kuvaa vizuri, hana swaga kabisa Yohana. Hata vyakula anavyokula ni vya ajabu, nzige na asali. Amevaa nguo hizi za ngozi, amebeba na kengele, yani kama chizi. Alafu ujumbe wake ni huu mmoja, Tubuni. Ila kila siku watu wanasongamana, hakuna pa kupita, wanaenda kumsikia mtu anasema tubuni. Nguvu ilikuwa wapi kwa Yohana? Aya, nguvu ya Yohana, alipata ufunuo juu ya huduma yake, akajua, yani mimi kilichonitoa mbinguni kunileta duniani ni kuja kumwandalia njia mtu mmoja ambaye atakuja nyuma yangu. Yani hiyo ndiyo kazi yangu. Kwa hiyo Yohana akawa hahubiri jumbe maarufu, anahubiri ujumbe alioitiwa kutoka mbinguni, unaitwa tubuni. Kwa hiyo ufunuo huo ndio ukawa unamfanya, kwa sababu Mungu ndio mwenye watu, anawaambia nendeni kwa mzee wa tubuni. Shida yako wewe, kuna kiwango cha nguvu hakiko ndani yako, kwa sababu unafanya kama kila mtu, unatembea kama kila mtu anavyotembea, unaongea kama kila mtu. Maono yako, kazi yako ni kuangalia fulani amefanyaje, unakopi na kupesti, ukidhani anafanikiwa kwa sababu ya kile alichokifanya na wewe utafanikiwa. Unashindwa kuelewa wewe kwa nini Mungu amekuweka hapo alipokuweka, na description ya wito wako ni kitu gani. Bishop, siku nimejua hivyo, I've never departed out of my message. Nikawa kwenye radio fulani, wakaniuliza, "Pastor, unafikiri nini nguvu yako?" Nikawaambia, I know who I am and I know who I am not. With all the respect, sir, ninajua mimi ni nani na ninajua mimi sio nani. Kwa hiyo hautaniona wakati wowote ninajitahidi kuwa mtu ambaye mimi sio. Sijui kama Roho Mtakatifu anakusaidia leo. Sijui kama Roho Mtakatifu anakusaidia leo. Sijui kama Roho Mtakatifu anakusaidia leo. We were not called to be uniform. Na tatizo la kanisa ndio limekuwa hilo, uniformity. Tunataka wote tufanye vitu vinavyofanana. Watu wakicheza namna hii na sisi kesho tunacheza namna hii. Hatujui kuna ufunuo gani nyuma ya kucheza namna hii, lakini wote utaona kwaya zote zinacheza namna hii. Mtu akishika maiki namna hii, unaona wahubiri wote wanashika maiki namna hii. Haujui ufunuo nyuma ya kushika hivyo maiki. Mtu akianzisha ujumbe, unaona watu wote wamekuwa nyuma ya huo ujumbe. Hawajui kuna jifunze kujua ukoo wako ni upi, unaongeaga lugha ipi, unatembeaje. Ishi kwenye hivyo level hizo na utaona huko huko. Ngoja nikwambie, sio jumbe zetu nzuri zinazovuta watu, ni mafuta na neema juu ya mtu ambayo imetoka kwa Mungu. Yaani ngoja nikwambie, siku ukijua kwa nini Mungu amekupanda kwenye hiyo biashara uliyopandwa, Mungu yeye atawaagiza watu, yaani watakuta wanakuja kwenye duka lako na hawajui wamekujaje. Nikupe ushuhuda wa mwisho, pengine utakusaidia. Nikaenda nikahubiri mahali fulani, nikakutana na mtu fulani. Akaniambia, Bishop, akaniambia maneno magumu sana. Akaniambia, akaniita hivi, akaniambia, dogo, ningekuwa nahubiri kama wewe. Ni mtu wa Mungu tu mkubwa mkubwa tu. Ningekuwa nahubiri kama wewe ningekuwa na hela sana. Si unajua hiyo ni maana yake nini? Maana yake wewe una safu kwa sababu una neema, ila hujui namna ya kutumia. Tena akaniambia, tatizo lako unakemea mapepo yote. Kesho utakemea nini? Yashtue mengine. Yakishtuka unakemea mawili, mengine unaacha kwa ajili ya kesho. Kwa maana yake it has to tell you ya kwamba kumbe kuna watu wanafanya huduma kwa kumanuva. Manipulation, thank you. Wanafanya kama witchcraft kwamba nitafanya hivi alafu watu wakishtuka. Ngoja nikwambie, mi hata yakitoka 30 hapa napiga yote, na kesho yakija mengine napiga mengine, kesho kutwa yakija mengine, maana I have nothing to do with it. Wewe usifurahie kila siku unaenda ibadani unaanguka na unaona ni sawa ya kwamba kwa kweli pale pana nguvu. Hapana nguvu, pana nguvu nyingine. Wewe anguka siku ya kwanza, siku ya pili, wewe unapiga kichwa hivi kwamba yameingia, yameingia. Yaani ukianguka siku ya kwanza, siku ya pili naona umeinua diary hivi, umeinua mkono hivi, nasema haya, hapa tumekomboa, hapa hapa tumekomboa. Wewe unaanguka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Maana yake hiyo dawa, huyo mtu ni the most powerless preacher you have ever met in your life. Hana athari ya kuleta matokeo ndani yako. Sijui hata nimefikaje hapa, lakini nimefika. Na ndio maana unaanguka kila siku.
Ukikutana na mtu mwenye neema anaweka mkono juu yako, unaanguka, vilivyokuwa vimeingia ndani vinatoka. Kuanzia siku hiyo ukianguka ni upako. Ndio. Sio mapepo tena. Nani ananielewa hapa? Bishop yule mhubiri akaniambia hilo neno, na lile neno likaanza kuniwinda ndani yangu ya kwamba ningekuwa nahubiri kama wewe ningekuwa na hela. Kwa nikaanza kujiangalia, kwa kumbe mimi sina hela, kwa sababu kwa hiyo kuna kitu mimi nahubiri sio sawa. Baadaye Roho Mtakatifu alinipitisha kwenye shule ya nidhamu ya kutenganisha moyo wangu na fedha kwa miaka karibu 6, with anointing, with the great revelation of the word, lakini sina mpunga mpaka sauti ilipozima ndani yangu. Sauti ilipozimika ndani yangu, ndipo wakati nilipoanza kushuhudia kwamba kumbe Mungu anatumaga kunguru kwa ajili ya watu wake. Watu wa Mungu hawatajiriki kwa sababu ya sadaka zinazotolewa. Ndio wakati Bishop, kuna wakati Mungu akaanza kutuma watu kutokea mataifa ya Kiarabu. Mtu anakuambia mimi natokea Saudia, wanaweka kiwango fulani cha fedha kwenye, mpaka unadhani hao watu wametumwa wanichunguze. Kuna namna unaanza unaogopa kutumia kwamba in case watadai na warudishia. Kumbe Mungu ameshakuingiza kwenye kiwango kingine, lakini siri ilikuwa ni kujua ufunuo ule ya kwamba mimi pamoja na neema hii sijaitwa kukusanya fedha, nimepewa bure, ninatoa bure. Na hivyo ndio namna Mungu akafungua Tanzania kwa ajili yangu. Hivyo ndio namna Mungu akafungua mitandao kwa ajili yangu. Hivyo ndio namna Mungu akafungua neema ya mafundisho na kuandika kwa ajili yangu. Kila mahali ninapokwenda na wabariki watu, kwa sababu Mungu alijua kuna ufunuo nimeutambua ya kwamba hichi nilicho nacho sio kwa ajili ya kitu kingine, sio kwa ajili ya kumuiga mtu, sio kwa ajili ya kufanya nijipatie faida mwenyewe, ni kwa ajili ya kumpatia faida, na yeye akipata faida ananipa mimi faida zilizobaki katika jina la Yesu. Kama ilivyokuwa kwa mwanapunda alipombeba Yesu, watu waliokuwa wanamgoja Yesu wakatandika kanga njiani, na punda wa Yesu ndio wakapita juu ya kanga, juu ya kanga za Yesu. Kanga hazikuwa za punda. Red carpet haikuwa kwa ajili ya punda, ilikuwa ni kwa ajili ya Yesu. Lakini punda akajipendekeza vizuri, akategesha mgongo. Mwenye red carpet akapanda juu. Alipopanda juu, alipoingia, wakati wanampokea Yesu, wakasema amekuja na punda. Kwa hiyo Yesu na punda wakawa wanatembea juu ya red carpet. Na kimsingi sio Yesu na punda, punda akawa anatembea kwenye red carpet, Yesu anatembea juu ya punda. Ninachokufundisha, hiyo biashara itafumuka siku ukibeba mapenzi ya Mungu kwenye mgongo wako. Red carpet iliyobidi yapite Yesu, unapita wewe. Lakini ni ufunuo wa kujua. Nimalizie kwa kusema kitu hichi. Yohana akakaa mahali ambapo akatikisa mpaka siku ufunuo wake ulipoyumbishwa. Ndio Yohana miaka yote ameishi akiwa na ufunuo wa kujua mimi nimekuja kutengeneza njia kwa ajili ya huyu. Kuna siku akakaa akasema, hebu kamuulizeni, huyu ndio yeye ama tumngoje mtu mwingine? Yesu akasema jamaa ameshaisha makali, na akiendelea kukaa kwenye hali huyu hata mbinguni sijui kama ataenda. Wakala kichwa. Ndio huduma ya Yohana ikaisha hapo. Ufunuo wake ulipokuwa twisted, akaanza kudoubt, hivi kweli mimi ndo nimeitwa hivi? Hivi kweli mimi ndio nitakuwa hivi? Lakini alikuwa anashindwa kujiuliza, hivi mimi kilichokuwa kinawaleta watu kule kijijini ni kitu gani? Na huu ujumbe wa tubuni. Maana yake alikuwa anatakiwa aelewe wale watu walikuwa wanakuja kwa sababu alichokibeba kilikuwa genuine, na huyo aliyekuwa anamuongelea alikuwa genuine. Nataka nikuambie jambo hili, usiruhusu mtu yoyote akutoe kwenye ufunuo ambao Mungu ameuachilia kwenye maisha yako. Hilo ndio neno ambalo nafunga nalo jioni ya leo. Kuna kitu ambacho Mungu amekipanda kwenye maisha yako ambacho hicho ndicho ambacho kinatakiwa kuzaa matokeo.
Usiruhusu hali ya kiuchumi, usiruhusu wanadamu, usiruhusu vitu vikuondoe kwenye ule ufunuo. Wewe kuna neno Mungu anapokuita alikwambia. Ulipokuja kwenye mji huu kuna neno la kinabii ulikuwa nalo. Ulipoletwa hapa ulikuwa unajua kuna kitu nimekifuata. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo moja ndilo nitakalolitafuta. Ninaomba katika jina la mamlaka la Yesu Kristo ya kwamba chochote ambacho Bwana alikiachilia kwako kama ufunuo wa neno lake kitaendelea kukutunza na kudevelop nguvu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo ulianza kuonekana umekata tamaa na unaona mbona sioni kama ninaenda, Roho Bwana amenituma nikwambie unaenda, na siku yako imekaribia sana, siku yako imekaribia sana, manifesteni yako mbele imekaribia sana, siku yako ya kudhihirishwa imekaribia. Usiende kushoto wala kulia, baki pale ambapo Bwana alikuweka na Bwana alikupanda, utaona neema katika jina la Yesu. Hebu simama pale ulipo kama unaamini, alafu kwa maneno yako anza kumshukuru Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ufunuo, asante kwa neno hili ambalo umeliachilia. Sijui ninaongea na nani. Anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelituma. Nisikilize wewe, paza sauti. Mimi sijui Mungu ameongea nini na wewe, lakini paza sauti yako, mwambie Yesu asante. Anapotaka kukuponya analituma neno, analituma na neno, na neno limeachiliwa juu ya maisha yako kwa ajili yako. Mwambie Yesu asante, asante kwa neno hili, asante kwa kuongeza uwezo wangu ndani, asante kwa kuongeza capacity yangu, asante kwa kunisaidia, asante kwa kuniponya, asante kwa kunitoa katika maangamizo yangu. Nimepokea uhuru wangu, nimepokea uhuru wangu kwa neno lako, nimepokea uhuru wangu kwa neno lako, nimepokea kufunguliwa kwa neno lako, nimepokea kugeuzwa kwa neno lako, nimepokea neema kwa neno lako. Panda na maombi hayo, panda na maombi hayo, panda na maombi hayo, panda na maombi hayo kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, Bwana, nimepokea Bwana, nimepokea, nimepokea Bwana, pokea Bwana, pokea Bwana.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Rebo shatarabasa rebakasandere.
Nyosha mikono yako juu kwa Bwana sasa. Karabakabayana kabasheke. Pengine kesho nitapata muda wa kuomba zaidi katika mafunuo ya Roho Mtakatifu, lakini sema maneno haya pamoja na mimi. Sema, ee Yesu.
Yesu,
Sema kwa sauti kuu, ee Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ufunuo wa neno lako uliloliachilia kwenye maisha yangu.
Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ufunuo wa neno lako ulioliachilia kwenye maisha yangu.
Ee Yesu, ninapokea na ninakiri nimebadilishwa, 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 nimebadilishwa kwa jina la Yesu.
Yesu, ninapokea na ninakiri, nimebadilishwa, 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 nimebadilishwa kwa jina la Yesu.
Ikiwa kuna neno lolote lililotamkwa juu yangu likaja na roho iliyonizuia kupiga hatua, leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, linaanguka, linaanguka, linaanguka kwa jina la Yesu.
Ikiwa kuna neno lolote lililotamkwa juu yangu iliyonizuia kupiga hatua, leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, linaanguka, linaanguka, linaanguka kwa jina la Yesu.
Ninajitangazia mimi niko huru kwa jina la Yesu.
Najitangazia mimi niko huru kwa jina la Yesu.
Inawezekana uko kwenye ibada hii kwa dakika moja, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema saa iliyokubalika ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Inawezekana kuna wengine mnatufuatilia kwa redio, wengine mnatutazama kwenye Facebook, mahali popote mlipo, na unasema pastor, nimesikia ujumbe huu na ninataka kiwango changu cha nguvu kiongezeke ndani. Inaanza kwanza kwa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko hapa, nyosha tu mkono wako juu, unasema pastor, ninatamani hii neema iwe juu yangu, ninatamani. Nyosha mkono wako tu. Wakati wengine tumeshusha mikono, watu hawa pekee ndio wanyoshe mikono. Mungu akubariki. Ninaona kuna mikono kadhaa. Mungu akubariki. Thank you. Ninaona kuna mikono kadhaa, na wale wanaotufuatilia, nyosha tu mikono, na wewe comment hapo, andika nataka kuokoka, nataka kutengenezwa na Bwana. Na kanisa pamoja nao tuseme sala hii. Mungu akubariki wewe kaka, Mungu akubariki wewe dada pale ninakuona. Mungu akubariki, ninakuona wewe pale nyuma ninakuona. Mungu akubariki baba, ninakuona katika jina la Yesu. Na kanisa tuseme pamoja nao, sema ee Bwana Yesu, Siku ya leo nimekubali na nimejua kweli ya kwamba siwezi kujiokoa kwa matendo yangu mwenyewe, ila kwa msaada wako.
Ee Bwana Siku ya leo nimekubali na nimejua kweli kwamba siwezi matendo yangu mwenyewe, ila kwa msaada wako.
Ninaomba neema iniokoe, inibadilishe, inifanye kuwa mwana wako.
Naomba neema iniokoe, inikamilishe, inifanye kuwa mwana wako.
Kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu, asante kwa ajili ya mikono hii na watu hawa. Mungu, umetupa huduma ya upatanisho, na kwa huduma hiyo Bwana nimewapatanisha pamoja na Mungu, na kuanzia leo hawa ni watoto wa agano, agano la damu ya Yesu, ya kwamba yote ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Ninaomba utawapa neema ya kudumu katika imani na wokovu huu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa sema amen kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi. Yesu.
Makofi kwa Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Waliobarikiwa jioni ya leo, nisikie kelele za shangwe. Haleluya, haleluya.